Yes, is Enea Online TV again. Sasa leo tumekuja ndani ya mkoa wa KATAVI katika kata ya MAJIMOTO, na leo tumekuja huku katika moja ya eneo la kitofauti, naweza nikasema. Wewe ushawahi kukutana na chemchem ambazo zinatoa maji ya moto? Yaani chemchem zinatoa maji ya moto. So leo tumekuja huku kuweza kuonyesha eneo la kitalii, moja ya eneo la kitalii ambalo linapatikana katika taifa letu la Tanzania. So leo nimekuja hapa, nipo na mwenyeji wangu hapa ambaye ni mzee wangu, amenipokea katika hili eneo. Habari yako mkuu?
Njema tu, habari ya kazi?
Safi kabisa, heshima yako.
Nimeipokea.
Okay. Kwa majina unaitwa nani mkuu?
Naitwa Sadi Nyagawa, nafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Kwa hiyo nina mambo ambayo naweza kaelezea kuhusu historia ya eneo hili la kiutalii la MAJIMOTO.
Kwao nimefika sehemu sahihi, yani mwenyeji niliyempata anaweza akanitembeza sehemu zote kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na historia ya hiki kitu unakijua kabisa.
Naifahamu ndio.
Basi sawa, naomba tukifika huko mbele nitakavyokuuliza kuhusu historia na amini unaweza ukanitajia kabisa katika.
Bila shaka, bila shaka.
Na basi sawa, tuenzetu. Okay, sasa nimefika hapa katika sehemu yenyewe ambayo kuna inaonekana ndo kuna maji ya moto. Ya, jaribu kumuuliza maswali mawili matatu, aidha tunaweza tukapata chochote kitu kwa sababu mwenyewe sijui, mwenyewe nimekuja kufuatilia vitu kama hivi hapa, mwenyewe bado sijajua. So tumekuja huku ili tuweze kupata vitu viwili vitatu. Hii sehemu wanaita MAJIMOTO. Kwa nini wanaita MAJIMOTO?
Ile eneo naita MAJIMOTO kwa sababu kuna chemchemu za maji ya moto.
Yes.
Ndio maana na chimbuko la jina la kijiji cha MAJIMOTO kilichopo katika kata ya MAJIMOTO katika halmashauri ya Mpimbwe mkoa wa KATAVI.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haya maji ni ya kwanza. Kweli ni ya moto. So namaanisha kwa nini haya maji yawe ya moto?
Haya maji ya moto kutokana na uumbaji wa Mungu mwenyewe, lakini wanajiografia wanafahamu kwamba, wanasema kwamba inasemekana kwamba chini ya ardhi katika eneo hili pana volkano hai, na ndiyo inayosababisha maji haya yawe ya moto muda wote.
Kwa hiyo inamaanisha haya maji yanatoka kwenye hizo chemchem za volcano.
Haya maji yanatoka chini ambako kwenye miamba hiyo yenye volkano hai.
Kwa sasa hapo umenirudisha shule, nakumbuka kipindi kile sijui darasa la ngapi. Kwa hiyo maji na pia nilisikia sometimes haya maji unaweza ukaona akiwa anafuka kabisa moshi, lakini iko kitu sikioni hapa. Tatizo nini?
Ni kweli kwa yanafuka moshi, lakini inategemeana na hali ya ukija muda wa asubuhi na mida ya jioni utaona ule mvuke unaonekana kabisa, lakini kwa sasa hivi muda mchana huwezi ukaona vizuri kwa sababu hewa inachukuliwa haraka zaidi kwa sababu ya hewa sasa hivi kuna joto kali, lakini asubuhi mvuke unauona kabisa,
Kwa mvuke huo unaonekanaga kabisa, yani kama ule ukiwa unachemsha maji.
unaonekana kwa macho. Ndio unaonekana kwa macho kabisa. Na nikwambie hiki chanzo cha maji cha MAJIMOTO ndio chanzo kikuu cha maji yanayotumika na wakazi wa kata ya MAJIMOTO kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa ajili ya matumizi ya mifugo na matumizi mengine ya kawaida ya ujenzi na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya maji yanatumika. Na pia hili eneo kwa wale wazee wa mila ndio wanalitumia kwa ajili ya mambo ya matambiko. Kwa hiyo ni chanzo kikubwa sana ambacho muhimu sana kinachotumika na wakazi wa halmashauri ya Mpimbwe hasa kata ya MAJIMOTO kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi pia.
I say.
Na shughuli za kiuchumi pia inasaidia kwa sababu kuna vijana Wanachota maji hapa, wamejiajiri, wana matoroli yao, wanachota maji, wanaenda kuuza kwa wakazi huko mitaani.
Yeah. Mbali na shughuli nyingine ya au vijana kuuza haya maji huko mtaani, shughuli gani ya kiuchumi nyingine ambayo maji haya yanatumika zaidi?
Ndio. Maji haya yanatumika pia kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji wa bustani. Upande wa huko yanakoelekea kuna bustani zimewekwa zinamwagiliwa kupitia maji haya. Na sio hilo tu, pia maji haya yanatumika kwa ajili ya kunywesha mifugo.
Ndio.
Huko chini kuna birika la mifugo limejengwa kwa ajili ya kukusanya maji haya. Mifugo inategemea maji haya. Eneo lote ile, kata ya Mwamapuli, kata ya Mbede na kata ya MAJIMOTO, wote wanategemea maji ya kunywesha mifugo kutoka katika chanzo hiki.
Hivi hii hali ya haya maji kuwa ya moto ilianza lini au ilianzaga toka kipindi hiko?
Yaani hii hali ya maji kuwa hivi ni tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Maji yameonekana kuwa ni ya moto katika eneo hili na hayajawahi kupoa, hata ingenyesha mvua, hata iwe namna gani, maji haya yanatoka kwa joto hilo hilo kali na hayapoi kwa namna yoyote ile.
Ndio. Lakini ukisema labda kwa mfano haya maji ukichota alafu ukaenda kuoga inakuwa vizuri kabisa, yani kama
Yanakuwa vizuri kabisa. Na sehemu nyingi ni kama nilivyosema, mji wa MAJIMOTO ni mji mdogo, lakini una mkusanyiko wa wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo hasa wale wenye magesti wanatumia haya maji kwa ajili ya kuhudumia wateja wao. Kwa hiyo hata ile shughuli ya kusema kwamba watachukua waende kuchemsha ndio wawape wateja wao, hapana. Haya wanachukua wanapelekea wahusika kwa ajili ya kuoga na matumizi mengine ya shughuli za usafi. Ndio.
Basi asante sana mkuu kwa muda wako.
Asante sana.
Okay, sasa hivi tumefika kwenye eneo la chini kutoka kule mwanzo tulikuwa eneo la juu la MAJIMOTO ambao kule kulikuwa kuna vile vyanzo vya chemchem. Sasa huku tumefika huku eneo la chini ambako wenyeji wanasema ndo kuna birika.
Imejengwa birika,
Ya, ni sehemu ambayo wameizungushia. Sasa zile chemchem za kule juu ndo zinaleta maji huku chini ili wenyeji wa eneo hili waweze kutumia.
inaleta maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
So nimefika hapa na kuna dogo nimemwona anachota hapa maji. So nitamuuliza maswali mawili matatu ili niweze kupata taarifa chache za sehemu hii. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Joakim Yusuf.
Joakim.
Ndio.
Naona unachota maji bwana.
Ndio.
Au sio?
Eh.
Haya maji mnatumia kwenye matumizi gani bwana?
Haya. Haya unatumia kama kufulia na kuoshea vyombo na kupikia pia na kuoga.
Haya maji nasikia ni ya moto, ni kweli?
Kweli hata mwenyewe ukiyagusa ni ya moto.
Ya moto. Hivi unajua chanzo cha haya maji kuwa ya moto?
Haya. Haya najua mimi yanatokaga pale.
Yanatokea kule juu. Chanzo chake hujakijua.
Eh. Chanzo chake. Chanzo chake mimi zamani nilikuwa na mimi mwenyewe nilikuwa nasoma soma. Nikasikia na kuambiwa kwamba nikawa naona kwamba kuna nani hichi chanzo cha haya maji ilikuwa ni nani, palikuwa hapa na mtemi mmoja wa hapa alikuwa anaitwa Luchenza. Huyo mtemi huyo alikuwa anasema hivi, huyo mtemi yeye alikuwaga na mbwa wake.
Ndio.
Alipokuwa na mbwa, yeye alikuwaga anawinda. Mara ghafla kidogo tu akakuta mbwa wamelowana wanarudi. Ikabidi afuate, akakuta akafika hapo ndo alipoyagusa ndo akakuta maji ya moto kumbe.
Kwa hiyo ndo hadithi fupi ya haya maji kuwa ya moto.
Eh.
Kwa hiyo ndo maana huko akapaita MAJIMOTO.
Eh, maji moto pia ni kata.
Ni kata. Sasa jina lake si ndo limetokana kwa sababu ya haya maji kuwa ya moto.
Eh. Eh, ndio.
Basi sasa ulikuwa unaitwa nani?
Joakim Yusuf.
Joakim.
Eh.
Basi sawa sana. Sasa ya moto kweli bwana. Kwa haya maji sasa hivi unachota unapeleka wapi? Yaani mnaenda kutumia matumizi gani?
Sasa hivi mimi sasa hivi naoga napeleka sehemu.
Mnaenda kuuza, si ndio?
Eh.
Basi sawa sawa. Asante sana ndugu wangu kwa muda wako.
Ah.
Story hamna.
Kwa hiyo yani maji yanaona nini pale yanakuja hapa ili ndio iweze kunywa.
Yanakuja. Hili ndio birika. Unaona?
Hii kwa ajili ya kunyweshea tu mifugo.
Ya mifugo. Unaona wanavyokunywa.
Nice.
Kwa hapa paka pana uongozi wa protect. Pamoja na matumizi ya ndani maji haya yanatumika pia kwa ajili ya kunyweshea mifugo hususan ng'ombe, kondoo, mbuzi.
Yes, sasa tumeshapata habari nyingi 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 kuhusu maji moto. So tumemaliza sasa hivi. Sisi kama Enea Online TV tumeshamaliza kazi yetu kukujuza vitu kama hivyo, na umeshajua faida ya maji haya ya moto ambayo yanatoka kwenye chemchemi ambazo zilizopo hapo juu. So usisahau kusubscribe katika channel yetu, kulike na kucomment maoni yako wewe juu ya maji moto. Kitu gani umejifunza au kitu gani ambacho umepata. Asanteni sana.